Kuna watu mbalimbali huku nje wamefanikiwa kupata ushauri nasaha. Na pia unajua tusisahau kwamba kuna ushauri ambao unaweza kupotoza, unakupoteza kabisa, because huwezi ambiwa kama saa hii tuseme hapa kwenye community yetu ya hapa South B tumempoteza mmoja wetu, mwanafunzi wa hapa Kenya Mass. Lakini kwa wale watu ambao walishikwa, kuna yule mhusika mkuu, alafu kisha kuna wale ambao wale marafiki wake ambao walimsaidia kutekeleza yale mauaji. Unaona sasa? So huo pia unajua kama wewe ni rafiki unapatiwa ushauri, hey, wewe kuja, sijui tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, unapotea na mwisho wa siku unaharibu maisha yako. So mi leo nataka tuongelee kama umepatiwa advice nzuri ama mbaya, na je, uliitilia maanani? Kama huyu mfanyabiashara nimekuambia kisa chake, alikuwa anatengeneza kama 200, lakini mwisho wa siku ndio huyo ameanza kutengeneza 2,000 na anachonga pale viazi zake, ako na mkahawa wake, ako na anauza mahamri, vitu kadha wa kadha, lakini hakukuwa anaweza kucater for the bills. Akaendea ushauri, mwisho wa siku akapata ushauri. Alivyoutekeleza ule ushauri na yale mambo alivyoambiwa afanye, sijui hapa tengeneza hivi, chai yako labda ikuwe hivi na hivi, ndivyo hivyo akaanza kutengeneza faida. Kuanzia the first day aliweza kufanya nini? Kutekeleza yale mashauri. So kwenye nambari yangu ya simu ambayo ni 0756678983 ama ukipenda 0792666333. Piga nami story, niambie, je, uko wapi na ukipatiwa mashauri labda na mkubwa wako, because nadhani mtu ambaye amekomaa sana ama amekuwa exposed sana akikupatia ushauri, basi unaamini kwamba huo ushauri unaweza ukakufaidi. Na unajua mtu anaweza kuona kutoka nje kitu ambacho unafanya vibaya, anakuelekeza. Lakini wewe peke yako kwa mara mingi hatuwezi kuona makosa ama tunapotea mienendo. Lakini mtu ambaye ako hapo nje anakutizama, anakusikiza, anakuona, ako in a better position ya kukuelekeza. So piga nami story, niambie, je, ukipatiwa ushauri utakuwa unayatekeleza ama kama ushaipatiwa ushauri? Unajua pia kuna wengine ambao wamepatiwa ushauri. Kama ushaipatiwa ushauri na huo ushauri ukatokea kwamba ukakusaidia. Kwa sasa tunaenda kumsikiza msanii Jovial akiwa ameshirikishwa na Marioo anakuambia Mi Amor. Alafu nikirejea tu nitakuwa nakwambia ni kwa nini kwa sasa hivi hii ngoma imeanza kutrend tena.